Bado Boniface Mwabukusi ambaye huyu ni wakili wa kujitegemea, kama bado haelewi hivi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye nchi hii na namna ambavyo mahitaji ya watu yamekuwa yakipatikana kwa nadra sana, na wengine wamesema kwamba swala la ugumu wa maisha yanapelekea vitu vingi kwenda tofauti na vile ambavyo nchi ama mtu binafsi amekuwa amevipanga. Sasa kupitia kwenye mtandao wa X alimaarufu kunafahamika kama Twitter, wakili Boniface Mwabukusi ameandika kuhusiana na kile ambacho yeye ameona ni sahihi na msimamo wake vile ambavyo ameona. Sana nukuu kile ambacho amekiona wakili Boniface Mwabukusi, na ameweza kushauri watu kuhusiana na msimamo na ujulikane kuhusiana na vitu vingi vya kibinadamu. Na hapa ametumpa dongo kwenye baadhi ya vyama. Sasa sijajua hichi ni chama kipi ambacho amekitupia dongo kuhusiana na msimamo wa kimaisha. Yeye ameandika hivi: lazima tuwe na msimamo na tujulikane tunachokisimamia. Hatuwezi tukawa tunapigania haki za kibinadamu wenye sura na tabia za kinyonga. Huwezi kumpendeza kila mmoja, ni kusimama kwenye haki na masuala ya msingi bila kujali gharama utakayolipa kwa sababu ya msingi ulionao. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Boniface Mwabukusi kuhusiana na kile ambacho yeye anaona kwamba hapa kuna watu ambao wana sura za kinyonga. Lakini kuna watu ambao walikuwa wamecomment hapa, anasema kabisa wakili Boniface Mwabukusi msomi hapa Mbeya mjini, wewe inabidi ugombee bunge, tutakuunga mkono maana uko gudi sana. Lakini mwingine akasema hii iende sambamba na kutolazimisha na kuona wengine hamnazo kama tulikubaliana na msimamo au unachokiamini. Lakini mwingine akasema kwamba na kuunga mkono watu legelege hawawezi jenga wala unda taifa imara. Lakini mwingine akasema kujichanganya na Chadema ili utetee haki ni jambo ambalo halifai kwenye hali hii ya juu. Ungana na ulambaji wa asali ya Freeman Mbowe ili uweze kufika sehemu ambayo inahitajika kuweza kufika. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo baadhi ya watu walikuwa wamecomment kwa kile ambacho wakili Boniface Mwabukusi alikuwa amekiandika kwa kile ambacho anaona serikali kwamba haimtendei haki kuhusiana na vile vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakicomment na wakisapoti pia. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.